Mpendwa wangu, nikukaribishe mara nyingine tena kwenye kipindi chetu cha Chuo cha Biblia. Hiki ni Chuo cha Biblia ambapo tunakufundisha neno la Mungu hatua kwa hatua. Na kipindi kilichopita tuliangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 10. Leo hii sasa natamani nikufundishe sura ya 13 ile ile mstari wa 11 hadi mwisho wa sura, yani mstari au aya ya 18. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 hadi 18, ambapo Biblia inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu ya nchi, akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Mstari wa 13, naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. 15. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Amen. Mnyama wa kwanza tulipojifunza tuliona anatoka katika bahari, tukagundua bahari ni nchi za mataifa, yaani mpinga Kristo anatokea katika nchi za mataifa. Lakini huyu mnyama wa pili hatoki katika bahari. Mstari ule wa 13 anasema anatoka katika nchi. Nchi inapotajwa popote katika Biblia au katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, anamaanisha nchi ya Israeli, taifa la Israeli. Na ndio maana unaona katika Ufunuo 10 anakuambia, nikaona malaika ameshika kitabu kidogo, mguu mmoja ulikuwa juu ya bahari, mwingine ulikuwa juu ya nchi. Maana yake bahari ni watu wa mataifa ambao sio wa Israeli, na nchi ni taifa la Israeli. Kwa maana nyingine ni kwamba huyu mnyama wa pili yeye anatokea katika taifa la Israeli. Na kwa nini tunakubaliana pia kwamba ni taifa la Israeli? Anasema alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Mwana kondoo anapotajwa katika Biblia, Biblia inataja aina tatu za wana kondoo. Aina ya kwanza mwana kondoo ni Yesu Kristo mwenyewe, kama nilivyokuambia awali, Yohana 1:29, Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Hapo akimaanisha Yesu ni mwana kondoo. Lakini aina ya pili ya mwana kondoo ni Mtu aliyeokoka, mtu aliyeokoka ni mwana kondoo. Yesu anamwambia Petro pale katika Yohana sura ya 21 mstari wa 15, anamwambia, je, Petro wa Yohana, wanipenda kuliko hawa? Petro akasema, ndiyo Bwana, nakupenda. Akasema, lisha wana kondoo wangu. Maana yake hawa ni watu ambao wameokoka. Lisha wana kondoo wangu. Aina ya tatu ya wana kondoo tunaiona katika Yeremia sura ya 11 mstari wa 19, ambapo Yeremia anasema walikuwa kama wana kondoo waliotawanyika pasipokuwa na mchungaji. Hawa ni taifa la Israeli, walionekana namna ile kama wana kondoo waliotawanyika wasiokuwa na mchungaji. Sasa tunapozungumza kuwa na pembe mbili, pembe mbili mfano wa mwana kondoo, maana yake ni kwamba muonekano wa huyu ambaye sasa anatokea kama mnyama anayetokea katika nchi ni muonekano kama mwana kondoo halisi, anakuwa na pembe zile mbili, naye si mwingine, naye anaitwa ni nabii wa uongo. Nabii wa uongo huyu anaonekana ana pembe mbili, ni Mwisraeli kamili mwenye pembe mbili. Na ndipo tunaendelea kuona pale katika mstari unaofuata, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Maana yake huyu nabii wa uongo kazi yake itakuwa ni kumpigia kampeni mpinga Kristo. Hii ndio itakuwa kazi yake kubwa. Na itakuwaje? Ngoja nieleze kwa kifupi ili uweze kunielewa. Naweza kuzama zaidi usinielewe. Unaona, dhiki kuu jumla yake itachukua miaka 7, lakini ile dhiki nzito itakuwa miaka 3.5 ya mwisho. Miaka 3.5 ya kwanza mpinga Kristo atakuwa ameweka makao yake makuu kule Rumi. Lakini baada ya miaka 3.5 atahama aweke makao yake makuu Yerusalemu. Na wakati huo ile miaka yote 7 atakuwa ameweka mapatano na taifa la Israeli, mapatano ya amani. Na ndio maana tunasoma katika Danieli sura ya 9 mstari wa 27 ya kwamba ataweka mapatano, ataweka makubaliano na watu wengi. Hapa anazungumzia Israeli kwa muda wa juma moja, yani miaka 7. Sasa atakapokuwa ametoka sasa Rumi, amehamia Yerusalemu, na ukumbuke yeye ndiye kawasaidia kujenga miundombinu, barabara, mifereji, majengo, kawasaidia kiuchumi, kawasaidia kuleta amani katika Israeli. Kwa hiyo wanaona kama wamepatana, ni kama kitu kimoja. Sasa ataamua kwenda kuabudu pamoja nao katika moja ya siku ya Sabato. Katika moja ya siku ya Sabato ataingia hekaluni kwenda kuabudu pamoja na Waisraeli ambao tayari wamepatana kwamba wao ni kitu kimoja. Na yale mahekalu ya Waisraeli yamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna sehemu inayoitwa patakatifu pa patakatifu au patakatifu sana. Hapa anatakiwa kuingia kuhani mkuu peke yake. Palipasuka wakati Yesu alipokufa msalabani. Mahali pengine panaitwa patakatifu, hapa wanaingia Waisraeli safi. Mtu ambaye si Mwisraeli safi hakuruhusiwa kuingia pale. Kuna sehemu inaitwa ua wa nje, ni kama ndani ya fence, ndani ya ua. Hapa wanakaa watu ambao sio Waisraeli, au kama ni Mwisraeli basi ni Mwisraeli ambaye ana unajisi fulani, labda ana ukoma, labda ni mwanamke yuko kwenye siku zake, au namna nyingine yoyote ya unajisi wa Waisraeli kama inavyotajwa katika mambo ya Walawi. Hakuruhusiwa patakatifu pa Bwana. Kwa hiyo kwa kawaida sasa huyu mpinga Kristo ambaye si Mwisraeli, yeye ni mzungu, alitakiwa aishie katika ua wa nje. Lakini yeye kwa kujiamini, kwa namna alivyoonyesha kwamba amewasaidia taifa la Israeli, atapita ua wa nje na ataingia patakatifu pa Bwana. Ndio atakapokuwa ameingia, Waisraeli watashtuka, mbona huyu ni mtu wa mataifa, ameingiaje humu? Watakataa kuabudu pamoja na yeye. Ndipo katikati ya wale wa Israeli atainuka Mwisraeli mwenzao, Mwisraeli halali kabisa, na kuwanyamazisha Waisraeli, jamani, tulieni tusikilizane. Wakimwangalia wanaona ana pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Maana yake yeye ana pembe moja anaonekana mwenye haki, lakini pembe nyingine kumbe ana hisa, ana roho ya mpinga Kristo ndani yake. Atakapowanyamazisha Waisraeli wataona, oh, huyu kweli ni mwenzetu, watanyamaza. Ataanza kumpigia kampeni mpinga Kristo, jamani, huyu tumpokee, ni mwenzetu, ametuhudumia, ametupa ulinzi, taifa letu lilikuwa na maadui, angalia Waarabu wametusumbua, yeye ndiye katuletea ulinzi, angalia uchumi wetu ulidorora, yeye kaagiza pesa nyingi, tumetengeneza miundombinu. Hakuna shida, ataeleza mazuri ya mpinga Kristo, lakini Waisraeli watakataa. Ndipo huyu mpinga Kristo atakwenda asimame mbele kwenye madhabahu na kutaka aabudiwe. Ataomba na akae kwenye kiti kabisa. Ndio yale maneno tunayoyaona katika Mathayo sura ya 24 ya kwamba mkiliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, mwenye ufahamu na aelewe. Kwa sababu wakati huo ndipo dhiki sasa nzito itatokea. Ile miaka mitatu na nusu ya kwanza ni mapigo kama ya rasharasha, hata kama yanaumiza, lakini ni rasharasha. Sasa yanakuja mapigo ya Mungu na mashambulizi ya huyu mpinga Kristo kuliwinda taifa la Israeli. Na lazima ukumbuke kwamba dhiki kuu hailengi watu wa mataifa, inawalenga wa Israeli. Watu wa mataifa watatumbukia tu kwa sababu wamekutwa katika dunia hii. Kwa hiyo ibada itavurugika, watatoka nje wote, mpinga Kristo na nabii wa uongo watabaki mle ndani, ambaye maana yake mmoja ni mtu wa mataifa, ni mzungu, mwingine ni Muisraeli ambaye anatoka katika nchi. Ndipo mpinga Kristo atasema, sasa ninaagiza, nataka wale ambao wako upande wangu ni wajue, na wale ambao hawataki kushikamana na mimi pia ni wajue. Ataagiza pawepo vitambulisho vya aina tatu. Kitambulisho namba moja ni chapa, chapa au alama ya huyo mnyama. Sura ya 13 ile mstari wa 16 anasema nini? Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Chapa maana yake ni nembo, kwa Kiingereza tunaita emblem. Kila wafanya biashara wanakuwa na nembo fulani, na mpinga Kristo atakuwa na nembo, emblem, chapa ya kuonyesha kwamba hii ni trademark yake, trademark ambayo inamtambulisha kwamba hii ndiyo nembo yangu. Hata kila kanisa, hata leo kila kanisa lina nembo tunaita logo. Na huyu mpinga Kristo naye kwa sababu atakuwa na chapa yake, ana nembo yake, atataka ile nembo iweze kutumika katika kutambua watu wake. Sura ya 14 na mstari wa 9 anasema, na mwingine malaika akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake wa kuume, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Maana yake mtu akipokea ile chapa, tayari ghadhabu ya Mungu inakuwa iko juu yake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Ni maumivu makali, ni utisho wa ajabu, lakini chapa yake ni kitambulisho ambacho watu watatakiwa wakipate. Na yako maandiko mengine mengi tu katika kitabu cha Ufunuo kinachotahadharisha watu wasipokee chapa ya huyu mnyama. Mstari wa 11 anasema, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudue huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa, kila anayepokea chapa, naona lazima ghadhabu ya Mungu iwake juu yake. Na kitambulisho cha pili ambacho mpinga Kristo atakiachilia ni jina la huyo mnyama. Sura 13 mstari wa 17 anasema, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza asipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa katika mstari wa 17 tunaona vitambulisho vyote vitatu. Kwanza ni chapa, pili ni jina, na tatu ni hesabu ya jina au namba. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu. Wakati haya yote yanatokea, tukumbuke kanisa litakuwa limeondoka na litakuwa liko mawinguni, limemlaki Yesu. Kila atakayepokea chapa, atakayepokea jina, atakayepokea namba, wote maana yake wamemkana Mungu 100% na wanastahili adhabu. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu iliyo kuu itawaka juu ya watu hao. Sasa ili tulipate jina, lazima tuijue ile namba ambayo imetajwa mstari wa 18. Anasema hapa ndipo penye hekima yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Ni hesabu ya kibinadamu. Kwa nini inaitwa ni hesabu ya kibinadamu? Ni kwa sababu mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Siku ya sita. Namba 6 ni namba ya kibinadamu. Kuna elimu ya namba. Kuna elimu ya namba. Mungu akitupa neema huko mbele tutakuja kujifunza elimu ya namba. Namba 6 ni namba ya mwanadamu, kwa maana kwamba mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Namba 7 ni namba ya Mungu, kwa maana kwamba Mungu alipumzika siku ya saba, na vitu vyake anavyovifanya mara nyingi vinaenda na namba 7. Unaona, anatuma malaika 7 kwenye makanisa 7, kwenye mapigo anamwaga vitasa 7, baragumu 7, muhuri 7 na kadhalika, 7 7 7 7. Hii ni namba ya Mungu. Na hata katika Roho Mtakatifu anasema kuna roho 7 za Mungu zinazotembea dunia yote na kadhalika na kadhalika. Lakini 6 ni namba ya mwanadamu. Kwa nini hii 6 sasa itajwe mara 6, iwe 6 6 6?
Ni kwa sababu sita ya kwanza inamwakilisha shetani. Yeye haonekani, kajificha ndani ya mwanadamu. Shetani anajificha ndani ya mwanadamu. Hata unapokuta Yesu anamwambia Petro, toka nyuma yangu shetani, kwa sababu shetani alikuwa anamtumia Petro kusema alichokisema kwamba Yesu hatakiwi kufa msalabani. Lakini sita ya pili ni namba ya mpinga Kristo, na sita ya tatu ni namba ya nabii wa uongo. Na hawa watatu hawa ndio wanaoitwa ni roho tatu za uchafu inayotajwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16 kama roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura. Ni pale katika Ufunuo sura ya 16 mstari wa 14. Roho tatu za uchafu. Kianzia mstari wa 13 wanatajwa wale watatu: joka, mnyama na nabii wa uongo, na anaita ni roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura. Hawa sasa ndio kitambulisho cha namba yao itakuwa ni 666. Sasa kutoka kwenye namba hii 666 ndio linapatikana jina. Wanatheolojia wengi wameumiza vichwa kufikiri sasa hii 666 ni nini? Kwa sababu kwa lugha za zamani ulikuwa unaweza kupata jina kutokana na namba. Warumi, Wayunani walikuwa wanatumia namba kuhesabu jina, na kwa maana kwamba waligundua majina mengi yanaweza yakapata 666. Hata jina la Hitler ungeweza kupata namba 666 kwa mahesabu yao. Lakini mimi nimefanya utafiti wangu kama daktari wa theolojia, nimefanya utafiti wangu na katika uchunguzi wangu wa vitabu na kusoma commentaries na vitabu vya zamani, nimegundua jina lake ambalo nimetafsiriwa kama jina linalopatikana 666, nimelipata katika lugha ya Kigiriki, lugha ya Kiyunani ambayo ni Lateinos. Lateinos. Ndani ya Lateinos tunapataje 666? Lateinos tuna Lateinos, ambapo herufi L namba 30 kwa tafsiri ya Kiyunani, A ni 1, T ni 300, E ni 5, I ni 10, N ni 50, O ni 70 na S ni 200. Kwa hiyo ukijumlisha hizi namba utapata namba 666 kutokana na jina la Lateinos. Na ndio maana Biblia inasema yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo. Sio dhambi kuihesabu hesabu ya mnyama, tumeruhusiwa kwamba mtu mwenye akili aihesabu hesabu. Na sisi ambao tuna akili, tumeokoka, tumejazwa Roho Mtakatifu, tunaofahamu pia wa shuleni, tumeihesabu hesabu hii na tumegundua jina la mnyama ni Lateinos, ni mzungu kutoka Ugiriki, Myunani, ambaye jina lake linapatikana ni 666. Anasema maana ni hesabu ya kibinadamu, sio ya kimalaika, ni ya kibinadamu. Kwa hiyo tumepata chapa ambayo ni nembo, kwa hiyo tumepata jina ambalo ni Lateinos, na tumepata hesabu ya jina ambayo ni 666. Ningependa niseme nini? Kwamba hakikisha kabla ya yote hayajatokea, akafunuliwa mnyama wa kwanza ambaye ni mpinga Kristo, akafunuliwa mnyama wa pili ambaye ni nabii wa uongo.
Tayari sisi tuwe tumekwisha kuondoka kumlaki Yesu mawinguni. Mpendwa wangu, neema bado iko wazi. Unaweza kumtaka Mungu na akapatikana. Na ndivyo anavyosema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Unaweza ukaenda kanisa lolote la kiroho, katamani wakuombee, kakuongoza sala ya toba, kashiriki pamoja nao, kapata tumaini la kwenda mbinguni, kanyakuliwa kabla dhiki haijaja. Napomalizia ni kuombe kwamba uweze kusubscribe na unaweza kucomment kama unalo la kucomment, lakini unaweza kushare kwa watu mbalimbali. Tuma haya masomo kwa wengine waweze kujua kinachoendelea. Tunatamani watu wengi zaidi wajifunze mambo haya mazito ambayo watu wamedhani hayawezi kutafsirika, lakini kumbe kwa neema wapo kina Fredrick Simon tunaweza tukatafsiri kwa lugha rahisi sana. Na nikuonyeshe, nimeandika kitabu kinachoitwa Fafanuzi Rahisi ya Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Unaweza ukapata mambo yote haya na mengine zaidi, na kikakusaidia kuelewa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ukaweza kuwafundisha watu wengine kwa lugha nyepesi sana. Mungu akubariki. Ni ndugu yako Fredrick Simon ambaye niko hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ukipenda kuwasiliana nami utaona namba inapita hapo chini inayoanza na alama ya kujumlisha 255 755 911 332. Mungu wangu akubariki sana. Amen. Shalom, shalom.